Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza hapa kuposti hii video ya Queen Darleen akiwa amejipakaa haya madude mahina mdomoni. Kitu ambacho watu wengi wamesema kwamba yanawasha sana, yanauma sana, yanasababisha vidonda vya lipsi, lips zinapasuka pasuka, yani inakuwa ni tafrani, unajua zile. Kwa hiyo maana yake sasa baada ya watu kuwa wamesema kwamba jamani, hiyo ni hatari, msijaribu. Kuna video nyingine tena Queen Darleen akaiposti, kuna rafiki yake anamwambia naona umepakaa mafuta ya kondomu mdomoni. Naona umepakaa mafuta ya kondom mdomoni. Queen Darleen akawa amestuka kweli kweli, akasema kondom tena jamani, mafuta ya kondom tena. So Juma Lokole ameposti hizo video na
Ndio umejipaka mafuta ya kondom?
Mafuta ya kondomu yapi? We mtoto.
Ndio umejipaka mafuta ya kondom?
Mafuta ya kondomu yapi? We mtoto.
Nini leo? Hina. Haya ndugu zangu, naingia kuna acha tuone. Jamani, mambo hayo, iga ufe, niige ufe.
kuja na kusema mafuta ya kondom kapaka mdomoni, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema huyo ni Queen Darleen jamani. Huyo akaja akasema kwamba mimi nimewahi kujipaka mafuta ya breki jamani, niliwashwa. Huyo akaja akasema mazuri kwa mba kwa kichwa. Huyo akaja akasema kwamba ndo ukome shogangu, watu wanasiri sana, kumbe kondom zina mafuta. Yakaja akasema kwamba na hawasemi jamani, kwa sababu kwamba Ramadhani ingeendelea tu jamani. Yakaja akasema he, kwani kapaka nini? Yakaja akasema kapaka hina, kwa sababu kwamba sasa lip gloss yangu ya FBI imekosa nini jamani? Yakaja akasema kwamba kwa hivyo mmegoma kabisa kwenye follow. Okay, kwa sababu kwamba hicho kimdomo kama. Yakaja akasema kumbe kondom ina mafuta. Yakaja akasema kwamba jamani, mimi hizo pua sasa du, kwa sababu kwamba mke mwenzie nimemuona Magomeni leo kapendeza tari, huku tunamuita Kidoti. Yakaja akasema kwamba sio yako. Yakaja akasema Juma Lokole, kipindi cha leo cha ICU umeua, nimecheka kweli kweli. Anasema kwamba yule mrembo kakana hadaiwi pesa. Yakaja akasema pia kwamba we mtoto wewe. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole umenichekesha kweli. Eti mtu anapakaje mafuta ya kondomu mdomoni jamani? Mtu anapakaje mafuta ya kondomu jamani? Yakaja akasema kwa hivyo kumbe unaweza ukajipaka hata mafuta ya kondomu mdomoni na bado ukawaka. Mimi napaka jamani. Watu hawana kinyaa, eti mimi napaka jamani mafuta ya kondomu mdomoni. Do. Mwingine pia akaja akasema haiwashi kwani? Yakaja akasema kwamba inawasha kidogo ila uchungu ni namba moja. Kwa sababu kwamba inakaa kwa muda gani? Kwa sababu kwamba yani inadumu kwa muda gani kwani? Yakaja akasema mimi nilisugua ikaisha siku mbili, lakini inategemeana na wewe, haifiki wiki. Lakini yakaja akasema za ukweli, kama una sensitive skin iga ufe. Yakaja akasema ndio nini dada kipenzi. Yakaja akasema inawasha kama inaunguza midomoni. Yakaja akasema inawasha hatari. Yakaja akasema pia kwamba inapasua lips hiyo. Yakaja akasema sana tu. Kwa sababu kwamba mwache mwenzio, utakuta mtoto kwamba mwache mwenzio Utakuta mtoto wa tumboni ndo anataka hivyo. Huyu akaja akasema ni mjamzito kwani? Yakaja akasema ila kanoga hatari, kwa sababu kwamba hata mimi kwamba hata kama ni urembo si kwa staili hii jamani. Yakaja akasema hii lazima naiga. Yakaja akasema inababua midomo mama. Yakaja akasema inauma hiyo baraa sirudii. Yakaja akasema he, ikibaki sasa huwa ni heka heka. Yakaja akasema pia kwamba hii nayo mpya jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba inshallah ina kwamba anasema okay, anasema kwamba Isihaka ana kazi hapa. Yakaja akasema mimi naiga bwana, liwalo na liwe. Yakaja akasema amefuata ujombani kweli kweli, kwa sababu kwamba samahani kwa kukutagi. Okay, kwa sababu kwamba huyu naye. Mwingine pia akaja akasema kwamba mlimwita jike dume hajapenda mwenzenu kaamua kupendeza mnamsema. Okay. So huyu hapa anasema mlimwita dume jike. Okay, alikuwa anamaanisha mlimwita dume jike hapendezi mwenzenu kaamua kupendeza mnamsema. Yakaja akasema kwamba wanawake tuna heka heka, kwa sababu kwamba anaiga anaiga. So anasema kwamba hata yeye pia ataiga, kwa sababu kwamba huo muwasho wake sasa. Yeye akaja akasema kwamba kweli iga ufe, kwa sababu kwamba da wanawake bwana, mwishowe afanye madonda ya mdomo. Haki sipendi hata kupaka lipstick mimi, kwa sababu kwamba hii ni nzuri, ila inabidi uwe na lipsi kubwa. Kama huna lipsi usipake. Queen Darleen anazo, ndio maana amepaka, kwa sababu kwamba mdomo wote hapo umejaa ganzi. Akaja akasema akili za mimba bwana. So watu wanasema pia huyu ana ujauzito ndio maana amepakapaka hayo madude, kwa hiyo mtoto anakuwa anasumbua. So unajua tena mtu akiwa na mimba kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya ukabaki unashangaa.